Na mtazamaji, wakulima wa chai maeneo ya mashariki ya bonde la Ufa watapokea bonasi kubwa mwaka huu kwa sababu ya kuongezeka kwa mavuno. Wakurugenzi wapya wa mamlaka ya ukuzaji wa chai nchini KTDA watachukua nyadhifa zao wiki hii. Ingawa idadi kubwa ya wakurugenzi waliomaliza muda wao walichaguliwa tena, wakulima wanasema wana imani nao. Kulingana nao, marekebisho ya serikali ya sekta ya chai na kahawa ikiwemo utoaji wa mbolea ya ruzuku yatawasaidia kuboresha kilimo hicho humu nchini.
We want to ask our farmers, and now we have settled the issue of leadership and governance. Let us now focus in producing high quality tea. The issues of reform have not ended, and we will also like to join hand with the Ministry of Agriculture, TBK, and our Deputy President to ensure that we deal with the issues that have bedeviled our farmers, especially on the issue of fertilizer subsidy. We would wish that the government also help us with that money, the 5 billion that they had promised, so that we can have that continuity.
Tunaletea wakulima na kunazo ambao wamechukulia na kunazo tunajua zinakuja kwa sababu kuna kesi zilikuwa kotini kama zile walikuwa wamepeleka kotini za direct sales. Tunajua wakulima chai inaweza nunuliwa kutoka sasa kutoka factory direct ikienda ng'ambo, na mkulima atakuwa na pesa. Tunaongeza pesa kutoka mwisho wa mwezi, tutakuwa tukiongeza kwa kipindi kipindi.